Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, sisi kwa niaba ya AQ with Youth ikiongozwa na Sheikh Yusuf Abdi twa pledge shilingi 100,000. Na kwa nini twa pledge? Twa pledge kwa sababu hatukujua kama leo ni siku ya mchango. Sisi tulijua kuwa leo ni siku ya kuweka jiwe la msingi, ndio maana tuka pledge.
Haina shida.
Na shilingi 5,000 inshallah sasa hivi nitamtumia kwa sababu nimetumiwa na mama mmoja kupitia AQ inshallah.
Asante.
Kwa hivyo laki
AQ with Youth jamaa ishindikizwe.
washindikizo wameleta 100,000 pledge na 5,000 washatoa cash.
Washindikize.
Haya.
Pilaje hakika hiyo.
Takbir.
Pledge ya hakika ni haya, tuwajua hawana shaka.
Bado
Taib lahum buyutan fil janna ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sasa basi, sasa yule atakayetajwa jina lake akatoa, akisha kutoa mtashindikiza. Lakini nawaambia mapema, ukishindikiza si maana kwamba umetoa. Ukishindikiza umeshindikiza. Itapokuja wakati wako wa kutoa utakubidi utoe. Na Madifumo alizungumza sana. Kwa hivyo nikitaja wale watu wa kutoa, Madifumo lazima atatoa mara mbili. Atatoa kwamba ametutukulia wakati na atatoa na zake.
Na kutoza watu
Zawache shauri zako. Tunaanza na ukhti yetu Khadija Fadhil kutoka Malindi. Khadija Fadhil kutoka Malindi. Khadija Fadhil, chap chap. Khadija Fadhil kutoka Malindi. Tumeanza na wewe, mbona sasa hivi wateke tumeanza nanyi watu watamu. Naam.
Naam, Mama Khadija.
Haya. Bismillah. Taib. Mama Khadija ametuletea 28 eh? 28,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Huyu ni mama, kwa hivyo anataka shindikizo hizi mpaka zifike laki. Na mimi naanza kumshindikiza.
Mama Khadija Fadhili kutoka Malindi aomba ashindikizwe.
Haya. Na Saidi wa naam, shindikiza hapo. Naam. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan.
Sheikh Abu Hamza ahimiza watu wamshindikize Mama Khadija.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Watu watamu wameshindikiza mbele mbele, hakutaka kutajwa. Taib. Tuharakishe jamaa, tuharakishe, tuharakishe, kikapu kijae. Kijae ndio kiondoke.
Kwa upande wa wanawake sijaona chombo cha kushindikiza.
Kipeleke, viko tele hapa.
Kifikishwe chombo pale cha kushindikiza upande wa mama.
Haya. Taib. Sultan ashindikiza kwa 1000. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Lakini jamaa mwashindikiza, msio ukasema mmetoa. Haya. Mtaka tukubaliane zile principle zetu. Mumeshindikiza hamujatoa. Bado. Sije ukasema kisha umetoa. Umeshindikiza. Type. Twenda kwenye namba 2. Mabarobaro wa Ndau.
Kazi imeanza jamaa.
Haya.
Marathoni imeanza.
Haya, mabarobaro wa Ndau mujiandae, na huku mkimaliza kumshindikiza Mama Khadija Fadhil wa kutoka Malindi.
Mama Khadija ashindikizwe.
Haya. Chap chap. Mabarobaro chap chap. Mabarobaro wa Ndau.
Amana ya kutoka kwa mabarobaro wa Ndau,
Kamati ya wazee wa Ndau wajiandae. Wakimaliza mabarobaro twaja kwa wazee kamati ya wazee.
kamati ya wazee.
Kwanza tumalize mabarobaro kwanza. Sijaona hizo za mabarobaro. Mabarobaro anayewakilisha mabarobaro. Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa upande wa mabarobaro tumechanga kiasi, alhamdulillah.
Tuko na 31,000.
Haya.
Cash 21. 10 zimedhaminiwa na chief.
Haya. Asante. 31 kutoka kwa mabarobaro. Jazakumullahu khairan. Mabarobaro muwashindikize mabarobaro, jazakumullahu khairan.
Barobaro washindikizwe.
Mabarobaro wandau, kamati ya wazee wajiandae kabisa. Mabarobaro washindikize mabarobaro, na mimi nawashindikiza. Saidi sijakuona kuwashindikiza bana, na majifumo sijamuona kuwashindikiza mabarobaro.
Yule barobaro, barobaro barobaro, kila barobaro ameinuka.
Shukran, jazakallahu khairan. Toka kwa sultani awashindikiza mabarobaro kwa 1000. Shauri zako, kama una kishaa una wazimu utajua wewe.
Yeye ni barobaro, aamke ashindikize.
Haya, uwe una kishaa, mimi toa 100 tu, toa 100 tu. Alhamdulillah, mimi toa 100, wewe yako iko wapi? Wewe yako 50 yako iko wapi? Afadhali nimetoa 100.
Wala si chako.
Ah?
Mwambie sisi bwana.
Haya.
Barabara barabara.
Mfumo tu.
Ndiye nembo zao.
Barobaro, barobaro, Faridi wewe ni barobaro.
Haya. Usikae mabarobaro, musikae.
Abdul Karim wewe ni barobaro, amka.
Haya, ahsante, jazakumullahu khairan.
Amka.
Asante vijana wanawashindikiza mabarobaro. Na hao vijana mngeliwapa nini yao mbali, maanake barobaro ni wakuru.
Barobaro washindikize.
Vijana wanashindikiza mabarobaro. Ahsante, jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Marhaba. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Haya, kamati ya wazee wandao.
Kamati ya wazee wandao.
Ya wazee haya.
Tunakwenda kwa kamati ya wazee wandao.
Haya, bismillah.
Kamati.
Ha?
Ngapi?
Sasa hivi mmekuwa na barobaro sawa sawa, haiwezekani. Haiwezekani baadhi kwa sawa na barobaro.
Ongeza basi timizie. Pia ni mzee utakuja hapo.
Sab.
Haya, mimi nawaongezea 10 ziwe 41.
Takbir.
Weka pledge kwangu 10, weka 10 pledge, naongezea wazee wa ndao wasiwe sawa na vibarobaro.
Tanta.
Naongezea 10.
Salli ala Habibi Muhammad.
Wazee.
Isa.
Kwa hiyo imekuwa 41, imekuwa 41.
Sawa sawa.
Takbir.
Allah, asindikize wazee.
Wasindikize sasa wazee.
Mimi natia mchango wangu kwamba ni mzee wa kamati. Nibarikiwa.
Ngapi?
Haya.
Zake maskini.
Ngapi? Zake mwenyewe binafsi.
1, 2, 3, 4,
Zake mwenyewe.
Washindikize kamati ya wazee wandao.
5, 6, 6. Jina
Umar Uthman.
Athmani Omari.
Wametoa
Omar Athmani ametuletea 6,000 kuwasindikiza wazee wenzake. Jazakallahu khairan. Naam.
amin.
Baadhi Hamza 2,000, jazakallahu khairan.
Ngoja maliza.
Ngoja malize.
Zako wewe.
Sabir.
Sabiri.
Mzee Sabir 2,000, jazakallahu khairan. Za mzee babake mzee Sabir 2,000, jazakallahu khairan. Na hizi za mamake 2,000, jazakallahu khairan.
Mashaallah. Jazakallahu khair.
Za Sultana asindikiza wazee kwa 1,000, jazakallahu khairan.
Wazee washindikizwe jamaa, wazee
Sindikiza.
Ha?
washindikizwe.
Za barobaro, za barobaro.
Upande wa mama kule tuone juhudi za wazee.
Ni Sultan. Ndio ajua aje.
Peleka
Usiharibu watu hata hivyo hivyo, wafuata hivyo vile tunavyosikia. Shilingi 300 au 400 hizi, si 300 asindikiza wazee, jazakumullahu khair.
300. Kwa mwana. Ngapi?
Sheikh Adam 2,000 asindikiza wazee.
Tamam, tamam.
Tamam, jazakallahu khairan. 1,000 asindikiza wazee, jazakallahu khairan. Peleka kule, peleka kule Sheikh, time hamna. Haya. Ukumbi wa mama, ukumbi wa mama ukiongozwa na Dr. Ramla. Ukumbi wa mama, yani
Waenda kwa ukumbi wa kina mama ukiongozwa na Dr.
Wanaomba wale wanawake wataka kusindikiza wa muda huo shaisha shaitwa mwingine.
Ramla.
haya,
Tunawasubiri hapa.
ukumbi wa mama unaongozwa na Dr. Ramla. Kwanza nataka nizione zile pesa zenyewe.
Zije huku amana ya kutoka kwa ukumbi wa kina mama unaongozwa na Dr.
Haya. Haya.
Ramla.
Haya. Sema basi haraka haraka, chap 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 chap.
Shehe analisubiri.
Jamani, mijini wakati.
Tayeb.
Haya.
Haya.
Jazakallahu khairan.
Ewa hizo
Haya.
70.
Haya. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa huu ni ukumbi wa mama na nyote mmezaliwa na mama.
Toi. Mama
Kwa hivyo nataka watu wote hapa Kabla sijaziweka washindikize,
Sindikize mama.
kabla hasijaziweka, kwa sababu nyote mmezaliwa na mama. Kuna mtu ambaye hakuzaliwa na mama?
Kabisa kabisa.
Sindikize mama.
Haya, asante.
Haya,
Mtoto amesindikiza mama.
Sindikize mama.
Mimi nataka watu wote wasindikize mama, ndio mimi niziweke hizi pesa.
Kabla hayazaliwa.
kwa
Kabla yeye hajazaliwa amezaliwa na mama. Taib, watu wote nataka nione wameshindikiza kina mama.
usiku na heri hujaamka, nao hujaamka kushindikiza,
Mama.
Haya,
Kame hujaamka kushindikiza, amka washindikizwe kina mama, washindikizwe kina
sawa sawa, ahsant.
Mama.
mama.
Na kina mama wenyewe pia wamezaliwa na mama.
Bali bwana alifumo hujaamka kwa
Moya baba, moya baba. Ahsant, moya baba, moya mama.
mwenye
Haya, kina mama na nyinyi pia mmezaliwa na mama.
mama ndio shindikizwe kina mama.
Ahsant, ahsant.
Sindikize. Sindikize.
Adam Kombo ta mwambie sikukubali, mwambie Sultani sikukubali, sikukubali.
Kina mama hapa wazao. Santa. Sindikiza.
Huwezi kushindikiza kina mama kwa shilingi 500.
Mama.
Nimekataa.
Mama.
Timakombo ashindikiza kina mama kwa 2000.
Mama.
Haya,
Mama.
Mama.
wapi Sultan?
Mama.
Sultani yuko wapi?
Mama.
Asante, asante
Mama.
mzee Adamu.
Nimewambia kina mama bushindikize ukumbi wa kina mama.
Kina mama.
Sheikh Abu Hamza, mzee Adamu ashindikiza kwa ngapi hapa?
Haya, sasa Sheikh Adam amesema sasa.
Ma.
Amesema sasa ashindikiza Sheikh Adam kina mama kwa 5,000.
Ma.
Unaona zingelipatikana hizi?
Allahu Akbar.
Nilikuwa ninapewa 500 kama nilikubali ingekuwa imepita.
Mama.
Sallallahu alayhi.
Mama.
Wewe angalia hapo, siangalie huku wewe.
Mama.
Kina mama wa washindi wajishindikiza wenyewe.
Mama.
Haya.
Hazitolewa, hazitoshi sindikiza.
Katika siti minala
Haya.
Mama, mama.
Haya, kina mama, ukumbi wa kina mama wenyewe wameleta 70,000. Jazahumullahu khaira.
Takbir!
Jazakumullahu khairan.
Takbir!
Ramla mwenyewe na familia yake asindikiza.
Haya, Ramla mwenyewe Dr. Ramla asindikiza kina mama kwa 20,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Yeye na zake.
Lamu team wanasindikiza.
Lamu team inashindikiza kina mama kwa 10,000. Jazakumullahu khairan. Haya.
Kina mama wasema kidogo tuwapunguze spidi kwa sababu wao wanachanga pia kule wapate.
Haya. Hakuna shida, hakuna shida.
Salamu zenu kina mama zimetufikia na tutaliangalia kwa kina, tunaona inshallah.
Haya. Haya. Haya.
Wanazo kule.
Wako nazo tele kule, wasio na wasiwasi shekhe, mambo yako under control. Sultan, usibabaike, wacha mambo yako kwenye control ya kisasa. Haya. Mombasa wanawake wakiongozwa na Dr. Shadia. Mombasa wanawake. Sasa wanawake nyote mna wake. Nyote, hakuna mtu ambaye hana mke. Kule ni mama, hapa ni wake. Nyote mna wake, mwashindikize.
Kabla
Au mkitowashindikiza shauri zenu, nataka uwafikia.
toi.
Jikomboeni.
Ma?
Sultan kwa 1,000 ashindikiza wanawake.
Toi.
Wanawake wakiongozwa na Dr.
Najua sana.
Shadia kutoka Mombasa wameleta amana yao, wanataka kushiriki.
Najua sana, mimi sana. Sultan, Sultan njoo hapa. Njoo Sultan. Mbona amekuja?
Total yao hiyo.
Haya.
Total yao hiyo.
Wakina mama.
Hiyo total iko hapo ndio hiyo.
Haya. Ahsant. Okay. Wanawake wameleta 446,720. Takbir.
Allahu Akbar.
Laki tatu.
Shekhe, rudia tena, rudia tena.
346,000 nilivyosema 720. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa hakuna mtu ambaye hana mke jamaa. Hawa ni wanawake, sio kina mama. Ya kina mama yalikwisha. Sasa twazungumza wanawake, muwashindikize na kila mmoja ana mke nyumbani.
Shekhe, wataka zifike ngapi hizo? Maana hizo 300,000 na ngapi?
Mimi nataka hizi, nataka zifike 400,000.
Takana zifike 400,000. Dr. Ramla ashindikiza wanawake wa Mombasa kwa shilingi 600.
Ataozeshwa ambaye hana mke ataoa.
Ndio hawa watatoa mafungu matatu.
300,000 nasindikize na 300,000.
Haya, 3,000, 3,000 sultani awasindikiza kina mama.
Takbir.
Con toda utasindia.
Le jina
Toda ndakutola Cynthia.
ndakutolea senti, ndakutolea senti.
Wacho
Najua Adamu Kombo jakimu mta sultani apata to senti.
wacho wanatana wake. Shababu.
Sasa umejua au hujui?
Nyama chone chone chone. Chone kazi nyama.
Wewe mbona sijui kuoni kushindikiza wewe?
Usijali wewe.
Wake.
Ngoja chai mwiko.
Tena
Wanawake. Wanawake.
Wanawake wameleta wasindikizwe wanawake,
Wewe wanawake wakiongozwa na Dr. Shadia.
Kuna wengine na wawili wawili.
na wengine wanawake wawili wawili.
Miteni.
Wale wenye wake wawili wawili washindikize mara mbili, na mwenye wake watatu ashindikize mara tatu, na mwenye wane ashindikize mara nne.
Tamam.
Na tena sitowataja kwa majina, na wajua watu wanawake wawili wawili hapa.
Ndio uadilifu.
Sasa fanyeni uadilifu au nitawataja shauri zenu. Tena wengine pengine wafanya kwa siri,
Amadi.
tatoboa siri sasa hivi. Mimi nishatindikiza mimi.
Shekhe, yule ambao hainuki si umtaje?
Ah?
Yule ambao hainuki mtaje.
Wewe mwanzo kwa shukran. Washindikiza kina wanawake, kina mama tumekuwa wanawake, wanawake nyote munao,
Mama. Wanawake.
Wanawake washindikizwe wakiongozwa na
na ambaye hana ataoa. Kwa hivyo hakuna sababu. Shukran Sheikh Said, jazakallahu khairan.
Wanasema lady.
Lady first. Ladies first. Ahsant kwa 100. Jamaa, kina mama huko wanawake mmejishindikiza? Wanawake mmejishindikiza?
Taka salamu zao sizije huko.
Haya, hatujaona hizo salamu zenu kujishindikiza. Haya, sasa maneno yapo.
Dai.
Sasa hapa maneno yapo. Wanawake wandau, wanawake wandau.
Wandao.
Kwa hivyo nitakuwaona wavuli wandau wakishindikiza kabla hizo pesa hazijafika hapa.
Manahudha baharia. Manahudha baharia watu wasindikiza
Hiyo ni ile kilo ulia mwenye.
We mwenye na mtumali kalia.
Aye.
Haya, wanawake wandau.
Wanawake Wandau, wa mama zetu, dada zetu
Haya, wewe shindikiza.
sio ndio
Imamu kuicha si.
wanaoishi hapa ndani ya kisiwa.
Wacha imamu, wacha imamu, imamu ni msikitini uko, si hapa bana.
Jua
Hapa ni senti, hataki imamu hapa. Sawa.
takutangaza.
shekhe, utataja kwanza ama tuwashindikize kabla ya kutaja?
Wanawake wa Ndau wamechanga pesa 455,000.
We. Aha. Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! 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 Si bas wanaume wandau, sitaki story zenu.
Asalla ala al-habib.
Wanaume wandau, shekhe muje kuje muje mushindikiza.
400,000 ngapi shekhe?
Zifike 500,000.
Zifike 500,000.
Zifike 500,000.
Taje shasema zishukishwe laki
Sheikh Jamal.
Vavuli wandau, vavuli wandau, vavuli wandau, vavuli wandau,
10. 10.
Sindikiza.
vavuli wandau, vavuli wandau na walovo wandau.
Usibakie.
Sindikiza. Sindikiza.
Bako wandao.
Walovaka ndau wandau, walovaka wandau pia.
Sindikiza. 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 Sindikiza.
Mavuli yao.
Sheikh Muhammad sindikiza.
Nani?
Sheikh Muhammad.
Nani?
Ha?
Mashallah.
Oh, bati.
Ha?
Ushindikizo wakati wako, hata mchumo wako kushindikiza.
Mashekhe amekida wasindikiza wanawake.
Hakovoa huo.
Angalia uvumbi huo.
Ona wavuli wandau wao.
Shekhe, ongeza 100,000 zifike 6.
Ona wavuli wandau. Haya, haya.
6.
Haya, mapeleke mwenye ukasibu kule. Weka watu washindikize. Peleka hiyo wasibu. Peleka kwa wasibu hata wengine. Mashaallah, vavuli wandau, vavuli wandau, vavuli wandau. Na waliovo wandau pia.
Sindikiza.
Naam. Yupi?
Sindikiza.
Halo, halo, unanikanyigia mic yangu.
Na?
Naam? Nani? Ha? Amekimbia kabisa. Ulipomtajia mambo hayo huyaogopa ona. Wewe, halo.
Muhammad bwana Eza njoo hapa.
Kuja hapa.
Kuja hapa.
Wavuli wa ndao, ndo na wewe ni mvuli wa ndao, ndo shindikiza hapa.
Wavuli vandao.
Wewe shindikiza, sawa. Wewe shindikiza, shindikiza hapa.
Mbaba juwali sha.
Hiyo ni mvula kwa jumani.
Ah, Baba Nywali? Ah, shindikiza hapa.
Mimi mbwaji usha.
Ah, shindikiza hapa.
Wote hii baba.
Ah,
Labda nishindikize ndugu zangu sasa.
Kuna wavuli wa ndao na wavuli wa kitungi chini wakai wote vae wote wavuli.
ah.
Sindikiza ndugu zako.
Fatuma ataka kusindikiza ama
Hii baada ya hawa
Asala
Ah.
huyu
wewe.
Mama.
amechanga kivyake, kwa hivyo utamtaja jina kivyake.
Aha. Fatuma Uthmani mzee.
familia acha izuie izuie mwanzo.
Ah, watu ah?
Si
Sindikiza.
Izuie itakuja
family manake.
Ah.
Amesema baada, amesema
Sindikiza.
Shekhe hizi shekhe.
baada hii
ndio ile ambayo inafuatana na mao yao tunaitia kabisa.
Sindikiza.
Takbir.
Ah? Wapi?
Zuie, ngoja nimwambie.
Haya, sawa.
Nitakwambia sawa.
Haya.
Kwa mao ya kumani mzee mao.
Sindikiza.
Sultani si mvuli wa ndao bwana.
Ndio hivyo, ndio mpaka sasa.
Sana mulimpange au kumpange
Achatoka
Wavuli vandao.
ndao.
Pantao.
Ah, si wa ndao.
Shemeji yangu Swale Kirikoi sijakuona.
Shika Ali.
Wewe ni mvula ndao bwana. Hela nyuka bwana.
Nyanyuke.
Nyuka Sheikh Saleh bwana.
Ah, sawa sawa.
Takbir.
Wow.
Haya. Pana taib.
Tumaliza?
Ah, tumemaliza nafikiri.
Leta nyingine.
Twende mbele.
Ah? Ah? Haya. Tunakuja kwenye namba
Wambuli vandao wanavalo watoka amo wako hapa wamba jumwali wote wambe nao wanyuka wengine hawataki kunyuka kwa sababu wamechavuli vandao. Haya.
asema kuna wavuli watoka Kidhingi chini na Kiwaiu na Amu na Chundwa na Nyabogi na Mbajumali na Siwa sijawaona.
Kiwa yu amo Kondwa hawajanyuka. Haya.
Kwa hivyo wanyuke wote.
Haya.
Haya.
Wavuli watokao vijiji zote, Sheikh
Wanawake.
Haya.
anataka kuwabona.
Haya. Maana waliokuwa na wewe na kijubai chako pesa sija kuona wewe.
Wavuli watokao sehemu zote.
Sio kwa watu wengine ukajisahau.
Naam.
Haya. Twaja katika familia hasa.
Shika.
Familia hasa. Hizi ni familia, nikiitaja ile familia watakuja wanaohusika katika familia ile watoe, kisha muwashindikize kama wao watakaowashindikiza na nyinyi. Kwa hivyo tunaanza na familia Yatima Omar bwana, sio?
Ndio.
Ndio.
Hii hapa.
Hii ndio hapa ya kwanza ulioandika.
Hii hapa juu, anza hii.
Na?
Si
Ndio hii, wacha ni hii hapa. Hii.
ngoja, kuna hii karatasi.
Wacha kwanza twende hii.
Kuna karatasi ya detail, ina detail za family.
Naiona nayo hapa.
Si hapa itakuja hiyo mbele.
Yeah.
Detail za anza hapo.
Taib. Naam.
Ndio hiyo hapa kwanza hapa.
Saga family. Saga family. Saga family. Saga family. Kwa wapi? Ustadh Madi ndo hapa. Toto sentido. Taki matezo hapa. Taki matezo. Haya tuambie.
Orang-orang cecemeka Taratibu bwana.
Usichetemeke, taratibu taratibu. Tasindikizwa mpaka wachoke.
Wewe tongkoro kuchechema.
Ngojea, ngojea.
Ah, taratibu haya.
Ngojea.
Ah.
Tek hapo.
Haya.
Uko kile kwa makini. Ah, sio.
Hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Kwa maana
7.
7.
Ngoja.
Haya.
Taratibu.
Kashi 7. Lakini totali yote chaja 100,000. Kwa hivyo 30 tutazileta.
Haya.
sawa.
Saga family zimeleta 70,000 cash na pledge 30,000.
Naam.
Kwa hivyo zote total 100,000.
Tamam.
Takbir.
Allahu Akbar.
Na Aisha Kaimu amtolea nyanyake ambao kwamba ni Sagaa kusindikiza hizo.
Na Aisha Kaimu awasindikiza kwa 10,000.
Saga.
Saga.
Toi.
Takbir.
Sawa. Saga inuke, saga inuke.
Haya. Haya, si Saga family peke yao, watu wote wawashindikize.
Bado kwanza. Tamam.
Na Saga family kama yuko mwingine aje pia.
Aje.
Hawa wameleta
Sindikiza.
110,000. Shukran, jazakallah khairan.
Sindikiza saga.
Adam Kombo 1,000 asindikiza Saga family.
Sindikiza.
Jazakallahu khairan, jazakallahu khairan.
Tamam. Tamam.
Muwashindikize jamaa, mambo ya kushindikizana ni nyinyi mshindikize nanyi mtashindikizwa.
Toi.
Hushindikizi hushindikizwi.
Toi.
Haya. Shukran, barakallahu fik. Kina mama huko Saga family muwashindikize. Muwashindikize, barakallahu fik.
Shinikizo.
Sindikiza.
Barakallahu fik, barakallahu fik.
Kabla hakutabakia.
Na wewe usiwe wewe mwenye kikochi ndio ushindikize huko, hata kufanya wahimiza ule mwenye kikochi ni ule, wewe una kikochi.
Mimi sindikiza. Wao mwenye kikosi mwenye balaa.
Ana speaker Lakini yeye haji kushindikiza.
Sogebe. Haraka. Change tukakule Ali. Change katika kule.
Yalla yalla yalla, chakadinga
Wewe nenda zako msikitini bana.
chakadinga da.
Bado wakati wa swala hapa tutaka senti.
Akasema. Swala waweza kutakhiri.
Barakallahu fikum, barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Jupe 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 sindikiza. Moja kwanza wote wainuke bwana.
Haya.
Familia Omar Kombo.
Haya.
Tayeb.
Tuandikia wengi wengi takuwa.
Haya.
Familia Omar Kombo wajiandae.
Haya. Haya.
Sindikiza, sindikiza, sindikiza.
Familia marhum Omar Kombo.
Wajiandae familia ya marhum Omar Kombo. Familia ya marhum Omar Kombo. Familia ya marhum Omar Kombo. Familia ya marhum Omar Kombo.
Ndira mena.
Haya.
Wanaotuangalia live kupitia mtandao, paybill zinapita hapo,
Wewe umechukua nini yangu? Hii bado hii.
M-Pesa namba inapita hapo,
Haya.
Ah, itakuja.
account number pia iko hadhir hapo.
Ah, ngoja niandike basi hapo.
Wale wanaotufuatilia
Ngoja itakuja,
Ngoja ngoja.
live
nitaita.
Utaitwa.
katika mtandao.
Ah. Marhum Muhiddin.
Sio madaktari na ataweza soma hizi. Type Omar Kombo. Haya. Tafadhali.
Kiongozi haya.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ndiye Muhammad Omar wa Omar Kombo.
Tayeb. Tayeb.
Haya. Takbir!
Kwa niaba ya familia ya Omar Kombo imekuja na mchango wa shilingi 150,000.
Tayeb.
Takbir!
Wote muje musindikize, hamsindikizi nitarudi nazo.
Kabisa.
Zilete kwanza, hiyo si kazi yako. Kwanza zilete hapa. Hiyo mambo ya kushindikiza ni kazi yetu huko. Wewe zilete hapa, ziko dhamana. Wa imamu ende zako msikitini ndio ushindikize. Imamu ndio ushindikize, ende zako msikitini. Ahsant, jazakallahu khaira.
Sindikiza.
Wawai wawachaje kwa majina wala. Haya. Haya, washindikizwa. Wewe hata kuiba wewe. Nenda zako msikitini huko.
Watakuvutia watu, watawavuta watu.
Haya, ahsant.
Sindikiza.
Haya, sawa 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 sawa. Jazakallahu khaira.
Sindikiza kwa sana.
Omar Kombo, kina mama, familia marhum Omar Kombo, Mzee Adam.
Sindikiza. Za damu. Tayeb.
Kwa niaba ya familia ya Bakari Kombo, ndugu yake Omar Kombo, nasindikiza ndugu yake kwa 2000.
Sala
Bakari Kombo asindikiza familia Omar Kombo kwa 2000 kwa niaba ya familia.
Tayeb.
Jazakallahu khairan.
Sindikiza ndugu yake. Tayeb.
Ha, shukran habibi.
Kuna wengine Sheikh,
Mama Tima Kombo shilingi 1000. Jazakallahu khairan.
kuna wengine watakushindikiza lakini pesa ziko kwa M-Pesa. Namba hii, namba ya M-Pesa 07
Kuna let ipi? Ipi?
1 5 5 4.
01 55 48 16.
Ngoja niandike vile mimi mwenyewe ninavyoitaka. Hii utaniharibia.
Tamam.
Kuandikia, ngoja nikuandikie.
Wanaotaka kushindikiza kupitia M-Pesa namba inasomwa.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja, let me write it. 07
Wanaotaka kushindikiza kupitia
01
01
Paybill namba itasomwa.
5 5
Vile vile wanaotaka kushindikiza kupitia
5 5
55
Gulf Bank,
4 8 1
4
wanaotufuatilia katika mitandao, nambari zote zinapita katika
6.
8816.
shasha zetu.
Ngoja basi nikuoneshe vile itavyotamka. Haya, wale ambao wataka kutuma kwa M-Pesa wachukue simu zao wazifungue, halafu waandike 01, waandike 0701 554 816.
Andike nju.
Narudia tena 0701 554 816. Haya, huna sababu ya kusema huwezi.
Tayeb.
Imama ndio msikitini. Sitaki fujo za imamu hapa. Imamu ndio msikitini akaswali huko.
Hey, sindikiza ni hapa.
Akaswali na akaswalisha kititikafu kwa msikitini na balaa zake. Haya. Familia ya marehemu Mwalimu Abud Chief.
Mpe speaker.
Haya, mpe speaker. Uko wapi ile speaker nyingine bana? Hiyo hapo pale hiyo. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi familia ya Mwalimu Abudi tunatoa bloki
Naam.
Andra
2000
Andika.
Takbir, andika block 2000.
zina thamani ya shilingi 120,000.
Tayeb.
Bloki 1000 ni ya marhum walioanzilisha jengo kama hili, ambao kwamba ni maimamu ndio walioswalisha Maalim Bana Binjora, Maalim Abudi na marehemu Ahmad Abudi.
Tayeb.
Ndio watu ambao kwamba maimamu wakiswalisha hapa tunawatolea bloki 1000.
Na mimi na ndugu zangu Mali na Ayubu na Ali Abudi tunatoa 1000. Kwa hivyo ni bloki 2000.
Takbir.
Kula mwanafunzi ambapo kwamba alosoma kwa Mwalimu Bana, kina Ustadhi Muhammad Salihu, Ustadhi Adamu, wote nataka kusindikize kwa
Haya. Haya. Haya, sawa sawa. Haya, tuanze.
walosoma kwa Mwalimu Abudi, walosoma kwa Ustadhi Ahmad.
Haya. Haya, shindikiza. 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 Shindikiza wanafunzi wote waje washindikize, walisoma.
Kila aliyosoma na kusoma kwa Mwalimu Abudi na Maalim Bana
Wa Maalim Bana, wa Maalim Abudi,
Ngoja ngoja kupeni.
washindikize.
Ha, ni hiyo.
Hizo zote
طيب.
Haya, jazakallahu khair.
يلا يلا يلا.
bora inuke hivi.
Bada.
Namba ya M-Pesa yatakiwa kule ni 0701 55
Mimi kwamba nataka msikitini kazini kule.
Sedikit.
48 6
Haya walimu, wanafunzi waliosomeshwa Qur'ani.
16 mwisho.
Haya. Ni 0701 55 4816. Haya, twende.
Washindikize, washindikize Maalim Bana.
طيب.
Haya.
Maalim Bana shindikize.
طيب.
Asante shakama.
طيب.
Turudia namba 0701
طيب.
Jina la nani natokea ile ikituma hii?
55
M-Pesa ikituma toka jina la nani?
Ahmed Shemadi.
Ahmed Shemadi.
Jina linatoka Ahmed Shemadi.
0701 554 816. Jina itatoka Ahmed Shemadi.
Ahmed Shima.
Haya. Tayib.
Takbir.
Haya.
2000 matofali mangapi?
2000.
Nataka vingine.
Haya, 2000 ametoa Adam Kombo. Haya. Sheikh Muhammad Saleh amemsindikiza familia ya Mwalimu Abud kwa shilingi 5,000. Takbir! Takbir!
Ha?
Takbir! Haya jamaa, huko pia nyinyi wakina mama mlisomeshwa na Mwalimu Abudi bana. Pateni stori zenu. Kina mama.
Simama pale hadi. Simama.
Nani? Abdul Fattah ashindikiza familia ya Mwalimu Abudi kwa 2000.
طيب.
Jazakallahu khairan. Banaedha ashindikiza kwa shilingi 500. Jazakallahu khairan. Tayib. Familia marhum Athman Mzee. Athman Mzee. Familia marhum Athman Mzee. Jazakumullah khair. Naam. Mpe ile mic. Hii hapa. Wapi? Iko wapi? Sio hiyo.
Hiyo hiyo.
Ndio afanya. Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Familia ya Athmani Mzee almarhum, jumla ya pesa taslimu ni 100,000, lakini tusikilizeni kwa makini.
Marhum. طيب.
20 Athmani Mzee mwenyewe, 20 Saidi Mzee, Mzee Saidi.
طيب.
20 ya kwanza Athmani Mzee,
Watu wamalize vizuri.
طيب.
20 ya pili Mzee Saidi, 20 ya tatu Nana Bwana, 20 ya nne Tima Umari, yani maarufu Titi, 20 ya tano ni Muhammad Athmani.
Kisha kuna na mawe 1000 moko hapa.
طيب.
Kwa hivyo jumla 100,000 muzisindikize.
Ahsan.
Takbir.
Jazakallahu khairan.
Tosha, wacha nisimalizie.
Ashindikizwe 100,000.
Bado hajakamilika, kuna mengine.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa maelezo ya Al-Akh Ustadh Madi, bado kuna mchango wa mawe 1000 kwa pesa taslim 65,000 ya marhum Athmani Mzee. Mawe haya tayari yamefika Mokowe, yako bandarini. Mawe 1000 kwa thamani ya 65,000.
تمام.
Takbir.
Allahu akbar.
Tayib, sasa hapa.
Nikiongezea kadhalika katika watoto wa Athmani Mzee, mama Fatuma Athmani amesoma katika kamati maarufu,
Wacha maliza sasa. Sasa tutakuja familia pili, ndio mzee wangu baba. Naenda kumchukua, yuko pale tayari. Babake chairman huyo sasa.
Naam.
na yeye alichangisha kwa upande wa Mombasa taslimu
Ye yuko sio kwa live.
Ndio mzee, mchukue mzee wenu, unajua mswahili nitamleta mwenyewe.
62,000. Kwa hivyo zote twazichanganya pamoja na zile 162,000.
Aya.
Amchukue mzee pale.
Aya, sasa.
Msindikizo kwa wingi mpaka jua lipoe moto.
Aya.
Msindikizo kwa wingi mpaka jua lipoe moto.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Imam anasema
Aje.
Allahu akbar, Allahu akbar,
ashindikizwe kwa wingi, jua lipoe.
Control Waswahili akaweza kumleta.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar.
Kuna sasa bebe Allah.
Jamaa mumshirikize bana.
Ashindikizwe jamaa, upande wa kina mama huko, upande wa kina mama nataka kuona juhudi za kushindikiza.
Mzee Said Shelali,
Mzee
Ashindikizwe familia,
Said Shelali, Mzee Said Shelali amsindikiza ami yake mzee wa Said.
Said Shelali amsindikiza ami yake mzee wa Saidi kwa 1000. Jazakallahu khairan. Tayib. Haya, weka nyingine tu, weka nyingine. Shindikiza, shindikiza kijana, shindikiza, shindikiza. Siogope. Haya, ahsant.
shindikiza.
Mjukuu huyo. Haya, chuma. Ahsant. Ahsant, ahsant, ahsant. Haya. Sasa tunamuita mzee Lali Shemadi ambaye ni babake chairman wetu, able chairman. Mashallah. Haya.
Mzee Lali Shemadi, Sheikh Abu Hamza amemuita na mzee ameinuka, yuwaja,
Haya. Haya. Mzee ameamua kuja mwenyewe yani pamoja na uzee wake. Takbir. Sasa mumshindikize kabla hajaja.
yuwaja mwenyewe.
Shindikizane ule mwendo wa uzee kwamba mzee amewaje mwenyewe. Kwa hivyo mshindikizeni kabla hajafika.
Takbir!
Mumshindikize kabla hajafika. Ahsant, barakallahu ustadh amshindikiza kwa 100. Barakallahu fik, barakallahu fika.
Iko viti visikaliwe tena.
Haya, haya, haya.
Mwenyekiti inuka,
Haya, mshindikize mzee, ashindikizwa na Said. Barakallahu fik. Haya. Mpe mic mwenyewe mzee. Sawa, shukran. 1000 amshindikiza mzee. Jazakallahu khairan.
ashindikizwe, ashindikizwe.
Kuna ile mic nyingine?
Maiki kwako.
Ah, leta hiyo, nipe mimi hiyo. Mimi siwezi kukaa hapa sina mic. Wewe mic ya moja uchukue moja ni ya kwangu.
Wa alaikum salam.
Zangu shilingi 21,000 na majiwe 1,000 Mokowe.
Ah, asante.
Mawe 1000 ya mzee tayari amefika Mokowe.
Naam.
Sasa ni wakati wa kumsindikiza.
Haya, jazakallahu khair. Jazak 21,000 zake na mawe na mtoto wake amemshindikiza kwa 1000.
21,000 zake. Mjukuu wake,
1000 tayari
Mjukuu
mjukuu wake
amefika.
amshindikiza kwa 1000.
Shindikizwe.
Na ahsant.
mkwewe mamake kwa 2000.
Haya, mkwewe amshindikiza kwa 2000. Jazakallahu khairan. Amshindikiza kwa 2000. Barakallahu fik. Ashindikiza mzee kwa 50. Jazakallahu khairan. Amshindikiza.
Mkwewe mwingine anamsindikiza kwa 2000.
Haya. Aona ukiwa na watoto wa kike ndio baraka yake ni mkwe wake mwingine amshirikiza kwa 2000. Jazakallahu khairan.
Sasa mimi familia, kuna familia.
Ha? Ipi? Tuenda na hii orodha sisi.
Nafikiri hapo haikuandikwa hiyo.
Haitaandikwa. Kama hukuandikwa itaandikwa hapa pa namba 11.
Mawe iko.
Iko. Haya.
Sindikiza la
Ah, mashaallah, shindikiza mzee kwa 100. Jazakallahu khairan. Haya.
Wajukuu zake wanamsikiza mzee kwa 1000.
Wajukuu wa kushindikiza kwa 1000. Takbir.
Allahu akbar, Allahu
Takbir.
Mkwewe wa kike.
akbar.
Mkwewe wa kike amshindikiza kwa 1000.
Ya takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, peleka kule Sheikh, peleka zile, peleka wahasibu. Wahasibu nikiweka mic nataka hesabu kabisa.
Mama.
Mzee Lali
Wahasibu nikiweka mic chini nataka hesabu kabisa.
Sije baba amekuja naye. Hii inashindikizwa hapa riziki 1000.
Ah, asante. Riziki amshindikiza mzee kwa 1000.
Khadija Lali.
Hadi Jalali kwa 1000.
Hapa kuna Asma Lali.
Asma Lali kwa 1000.
Kuna nana nyingine Mwanakashi Abudi.
Na Mwanakasha Abudi kwa shilingi 100.
Na nani mwingine hapa?
Na mwingine 1000.
Kuna na hizi zingine nafikiri tayari zime.
Sasa huyu Amina Muhidin.
Asalla ala alhabibi Muhammad.
Amina Muhidin.
Hiyo yangu mimi.
Ah, njoo basi. Ah, peleka hizo Sheikh.
Wewe kwanza kimaliza.
Hujamaliza? Wakati. Haya.
Peleka peleka wewe tukusindikiza.
Wewe zipeleke.
Washindikiza.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna salamu kutoka kwa dada yenu Amina Muhiddin, kamati ya Mombasa ambayo mnamfahamu vizuri. Hakuweza kufika lakini ameweza kutoa mchango wake yeye na watoto wake mawe 1000 na tayari mawe kama hayo yako Mokowe. Kwa hivyo anaomba marafiki zake wa Mombasa wamsindikize
Ah, sio Mombasa tu.
na wote.
Watu wote wamshindikize.
Haya
Amewaletea mawe 1000 yenye thamani 65,000 Kwa hivyo mumshindikize. Mawe naona karibu kukamilika ya kujengea msikiti. Bado simiti tu. Haya. Mumshindikize bana, ameletea mawe 1000, mumshindikize bana. Kina mama huko mumshindikize Amina Muhiddin. Ahsant, jazakallah.
Familia mzee Mwenye Ali inasindikiza Lali Shemadi, inasindikiza familia Lali Shemadi kwa 12,000.
Nani?
Familia Mwenye Ali Bwana Hamadi.
Familia Mwenye Ali wa Bwana Hamadi amsindikiza Mlelali Shemadi kwa 12,000. Peleka kule. Haya, 12,000 zipeleke kule. Kwa mjukuu wake anamshindikiza kwa 500. Peleka kule Sheikh, hizi peleka kule ziingie kwenye hesabu ile. Haya. Haya. Familia
Amina, bado tusindikiza, ngoja tusindikiza. Amina Muhiddin.
Amina Muhiddin amsindikiza nani?
Ahmed anasindikiza Amina.
Amina Muhiddin Ahmad amsindikiza kwa shilingi 3,000. Jazakallahu khair.
Niko na mchango nataka kutangaza.
Haya. Ha? Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna ujumbe wa kutoka kwa ndugu yetu Muhammad bin Ali. Amtolea baba yake mzee bin Ali Bana. Bin Ali Bana ndugu yake Maalim Abud ambaye kwamba ndiye alikuwa mwadhini wa msikiti huu.
Bana Mashaallah, mashaallah.
Amtolea simiti 10.
Ahsant. Ambaye alikuwa ni mwadhini ametoa marehemu pia, sio? Ni marehemu ametoa simiti 10. Mungu amjaze khairi, aweke katika mizani ya hasanati yake.
Mwanao Uthman Shakue kutoka Amerika amtolea babake marehemu mao 108.
Nani?
Uthman Shakue.
Taigaze.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Wa alaikum assalam.
Bila shaka mnafahamu kuna ndugu zetu wanafuatilia mchango huu online wakiwa Amerika.
Andika kule wale ni kazi yao wale.
Uthman Shakue anamtolea babake marehemu Shakue mawe 108.
Haya. Haya.
Simiti 108.
Ahsant. Simiti 108.
Ndugu yetu kijana wetu wa mji wetu amtolea baba yake Athmani Shakue simiti 108. Takbir. Athmani Shakue.
Athman Shakue anamtolea anasindikizwa kwa shilingi 500 kutoka kwa Sheikh Yusuf. Jazakallahu khairan. Taib, familia ya marhum Mzee Shemai. Mzee Shemai, halo. Wewe ulisema hii ndio familia yako? Ya nani hii Mzee Shemai?
Shemao.
Shemao. Ni nani Mzee Shemao? Ndio wewe?
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Umi wa bin Hamadi anasindikiza mawe ya Amina Muhiddin kwa 2000.
Haya, jazakallahu khair. Taib.
Familia ya almarhum
Peleke hizi, peleke hizo.
Ni aje kwa ufupi, ikiwa nazo ni aje tayari.
Akiongozwa na dada yao wa mwisho Bwana Haja na mama Nyashe na mama Tima Shemau, na wote kwa jumla wanahusika na familia kama hii, wamemletea kumchangia mzee wao ambaye alikuwa ndiye chairman wa msikiti huu.
Haya.
Wamemtolea 35,000.
Takbir.
Naomba shindikizo lenu, mshindikize.
Haya.
Shindikizo almarhum mzee Shemau.
Sasa uanze wewe basi na kikoti chako.
Mimi niko mbele kabisa.
Haya.
Anza mzee.
Anza wewe kushindikiza.
Basi
Allahumma salli wa sallim. Haya, asante. Uanze wewe kushindikiza kwanza. Haya.
Almarhumu Mzee Shemau alikuwa chama wa msikiti huu kwa miaka mingi.
Naam.
Ashindikizwe almarhumu.
Naam baba.
Ngoja maliza kushindikiza.
Haya, sawa sawa. Haya, ahsant. Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khairan.
Amshindikiza Mzee Shemau kwa 1000.
Ahsant. Jazakallahu khairan. Marhum. Tayeb. Mimi naenda na hiyo orodha.
Kuna mchango wa wazee.
Ha?
Kuna mchango wa wazee.
Wazee gani? Hayuko hao katika hao watatajwa?
Shilingi 700. Takbir.
Haya.
Andika kabisa au utawataja mwenyewe.
Andika andika.
Ashindikizwe almarhum Mzee Shemau Chama almarhum
Ah, pa mic ile, tukua ile mic ile.
Allah yarhamu.
Haya.
Mzee Salima.
Haya. Trustees.
Aje mzee
Ma trustees.
aje tukusindikize.
Ha?
Njoo.
Mic hiyo, mpe mic hiyo.
Hey.
Mpe.
Trustees naomba.
Na, haya sawa.
Abdulsamad. Njoo njoo.
Ah.
Njoo karibu hapa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nimejitolea kama mwakilishi wa maeneo haya, eneo Kiunga watu kwa msikiti huyu, nikiwa ni mzaliwa wa hapa, na mimi nitatoa mifuko ya simiti 20.
Njoo kama msikie. Kabla hajaanza mjadala nataka utoe msikiti sasa. Ndio. Kwanza msikiti mwanzo. Mwanzo msikiti maupi? Tunataka kwanza.
Ahsante, jazakallahu khairan. Andika jina lake, mifuko 20 ya simiti.
Jamal
Jazakallahu khair. Andika mifuko 20 ya simiti.
amejitolea simiti mifuko 20.
Ah, chuma ndio watu wako umefika.
Anipe kidogo ni.
Takbir.
Ah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya.
Kamati ya masjid ambao ni msikiti wa Ali Bwana Musa, msikiti ule ambao ukipandia getini, kamati yake ambao ni mtoto wake Umi Ali Musa ameweza kusindikiza Masjid Al Nadhir kwa shilingi 5,000.
Alfu.
Kwa hivyo kamati mwenzenu kina mama amesindikiza. Huu ni msikiti kwa msikiti, kwa hivyo tumsindikize.
Ah, ni wasalio msikitini hapa wote washindikize. Tuanze na imamu tena. Wewe ni imamu sio? Ah, tuanza na imamu.
Imamu na ni jirani Na ni jirani.
Na jirani wa msikiti. Haya.
Haya.
Shindikize.
Aljaru haqu
Aljaru haqu bisaqabi, wa sababu jirani. Haya. Ma trustees wa
kabla trustee. Haya, huyo ana mchango wake bwana. Abdul Samad.
Haya.
Abdul Samad ametoa. Njoo angalia Abdul Samad. Njoo simama hapa, mpe mic hiyo Abdul Samad.
Hataki kuonekana tena.
Unataka kuonekana basi. Haya. Ameleta 300,000, Mungu amjaze khairi.
Amin.
Takbir.
Allahu Akbar.
Analeta 300,000 Abdul Samad. Jazak.
Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Haya, mumshirikize.
Swali tuamke tushindikize.
Haya, haya.
Kamati amekuja hapa.
Tupige 4 angalau jamani.
Haya, kamati mshindikize. Mshindikize Abdul Samad kwanza, mumshindikize kwa vile hataki kusema, mshindikize kwanza. Haya, mumshindikize. Haya, Sheikh, mtukue ile mic Sheikh, mtoe pesa bana, wachana nao kikochi bana, tukue hiyo mic. Time.
Hujatua umemaliza tu.
Mpe mic huyo, mpe mic. Na
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
jamaa, harakisheni, harakisheni.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa nini namba yangu kwani hujui?
Haya.
Mimi
Haya.
Basi
na marafiki zangu
Haya.
imekuja nini?
kamati na maratibu wangu wa msikiti simiti 200 na 10,000.
Haya. Ahsan.
Pesa haraka mambo lale.
Takbir. Takbir.
Iende kwa Safaricom mwambie
Simiti 200 ziandikwe hizo simiti 200. Ta barakallahu fik.
Abdul Fattah amsindikiza kaka yake
Abdul Fattah mshirikiza kaka yake Abdul Samad kwa 5,000.
Abdul Samad.
Takbir. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi Abubakar Muhammad Shelali namtolea mzazi wangu Muhammad Shelali, almarhum Muhammad Shelali, simiti bakti 10 inshallah.
200 simiti 200 soma wewe. Naam.
Haya, ziandikwe hizo simiti pakti 10. Haya. Umemaliza Sheikh?
Shakwi.
Haya. Naam habibi.
Chief Abdul Wahab
Naomba unipe pesa.
Sistangu Nyali antole bibi yake Nyabwana Nyali.
aleta salamu
Nyali amtolea bibi yake Nyabana 2,000.
kuipa Masjid
Jazakallahu khair.
Sali 200 sindikiza
Al-Nadhir.
Niandikia kwa meza.
Nyali.
Naye anshirikiza 200 kwa mshirikiza Nyali.
Usina swali.
Abdul Wahab simiti mifuko 5.
Jazakallahu khairan.
Chief Abdul Wahab simiti mifuko 5.
Haya.
Penalty.
Ngoja nimalize.
Mpe.
Azizi Madi na sista zake na familia yake yote ya mama Nyekale wametoa simiti mifuko 30.
Tuko 30.
Mifuko 30. Takbir.
Allahu akbar.
Azizi Madi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna ndugu yetu mmoja ametoa, hataki cha jina, ametoa 20,000. Ndio boti yake pia ndio tunatumia kuleta hizi vifaa hapa. Kwa hivyo ametoa kwa msikiti huu 20,000 tumsindikizeni.
Jazakallahu khair. Takbir. Jazakallahu khairan.
Sitaki ngapi? Tena. Almarhum Muhammad Bwana.
Muhammad Bwana atolewa na mtoto wake shilingi 5,000. Jazakallahu khairan.
Ujumbe kutoka kwa ndugu yetu Muhammad Yusuf Muhammad Luni, amtolea babake Yusuf Madiluni mifuko 5 ya simiti. Kuna Failul Khair vile vile yuko hapa na sisi na hataki jina litajwe, ametoa vikanda vya simiti 50. Takbir.
Allah.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Salam.
Nafikiri Alhamdulillah, leo kidogo kwa vile ni home ground lazima tucheze vile miguu miwili.
Haya.
Kuna mama mmoja ambaye kwamba kwa muda wa miaka 3 alipoona huu msikiti una matatizo akanambia tuchengeze wapi, akamwambia wataka tuchengeze wapi, akasema tuchengeze chooni au milango.
Haya
Nikamwambia la, hebu tuache kwanza. Tukavumilia na kuzihifadhi hizi pesa kwa muda huu. Sasa alhamdulillah siku yake imefika. Kwa hivyo leo mmezileta zile pesa tulizozihifadhi kwa muda wa miaka 3, 60,000 hapa cash, na
Allahu akbar, Allahu akbar.
kadhalika na 10,000 yeye amewatolea mume wake aliyekufa na mtoto wake aliyekufa na wazazi wake wawili.
Mungu amrahamu, Mungu awarahamu, Mungu awarahamu.
Kwa hivyo itakuwa 70,000.
Naam.
Takbir.
Allahu.
Alafu na Hadija bwana naye kwa vile alikuwa anataka kuja hakuweza kuja, ametumana ile tikiti yake nauli 5,000. Kwa hivyo itakuwa 75.
Allahu akbar.
Kuna nampenda kheri amenambia simtaje jina lake, amemtolea mamake 3,000. Kwa hivyo hapa taslimu inshallah, mkoba itakuwa huna tena kitu hapa.
Haya, jazakallahu khairan.
Leo Kizingitini watangaze kitu.
Mpe.
Takbir!
Haya.
Ndugu zetu kutoka Kizingitini wanajiita wenyewe Kizingitini team ikiongozwa na Mahmud Yusuf. Wametuletea simiti pakti 20.
Haya.
Takbir.
Wahasibu. Haya, tunaenda wahasibu. Wahasibu. Mtu yoyote ambaye amekuja na mchango wake ataka kutoa, please, nawapa dakika moja mutoe mchango wenu.
Naam.
Yoyote aliyokuja na mchango wake ataka kutoa aje atoe.
Ngoja ngoja.
Yoyote. Mulikuwa mkishindikiza kutoka saa hizo.
Yoyote mwenye mchango aje apeane mchango.
Alini kwanza na huyu mgeni wetu hapa. Kuna mgeni wetu katika waliohudhuria Mohamed Sabir ameweza kutuma moja kwa moja kwa paybill 80,000. Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, wahasibu muharakishe hisabu. Mliokuja kwa ajili ya mchango, mtu kama ana chochote amana amepewa aje atoe hapa.
Naam. Lali eh? Ni pesa itatumwa imeingia. Mzee Lali ama Bwana Lali?
Bwana Lali shilingi 2000. Jazakallahu khairan. Haya.
Barakallahu fika bwana Lali, barakallahu fika.
Haya. Jamaa, kama kuna mtu yoyote ana mchango, twataka kufika kwa mgeni wa heshima, tumpe nafasi, atupe kalima, alafu atupe na mchango wake.
Aje nitangaze hapa. Hapa kuna simiti pakti 77 ambayo iko katika mikononi mwa dada yetu Muna Muhammad Salihu, imetumwa na Mahmud rafiki yake Athmani Shakuya akiwa Amerika, tayari na pesa taslim ziko kwa mkononi kwa dada yetu. Pakti 77 za simiti.
Jazakumullahu khair. Naam. Smiti 77.
77
77 kutoka kwa rafiki yake Athman Shakue, aitwa Mahmud.
yake Athmani Shakuya yake anaitwa Mahmud, tayari zishafika pesa taslim ndani.
Pesa zishafika, ziko kwa Nana, ziko kwa Nana Muhammad Saleh.
Nana Muhammad Salih ambayo shaka wetu hapa
Ni za simiti 75, equivalent 77 simiti.
77 77.
Ha?
Ana hii nyingine rafiki yake.
Hayo ni nyingine. Hiyo ni kutoka kwa rafiki yake. Lakini cash tayari ishafikishwa kwa Nana. Sheikh Muhammad.
Kuna nani mzee? Wewe toe, ngoja mzee, mzee toe.
Kama mlivyosema, kama tumekuja hapa kufanya hii harambee, tuhakikishe tukakamue mifuko yetu, turudi mikono mitupu.
Ndio toe. Ndio toe, utachelewa bure. Tupu. Sasa
Kwa hivyo nimeamua tena kurudi tena hapa mara ya pili kujikakamua, nitoe kilichobakia.
mzee inuka pale, sasa ndio msalia. Naam. Naam.
Natoa shilingi tena 50,000 nyingine,
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
na naomba kusindikizwa na mmoja mmoja, na nitainua mmoja mmoja.
Ainuka.
Ahsan, tutafanya haya basi muinue mmoja mmoja.
Tafadhalini, nawaomba munishindikize.
Haya, Alu Nadhir. Haya, Alu Nadhir mumeambiwa ushindikize. Haya, yangu hii bana, mimi nishakushindikiza hii. Haya.
Ustadh Yusuf,
Haya. Ha? Mapema, sitaki kutajwa.
Sheikh Baksan,
Haya. Haya.
Ustadh Muhammad,
Haya, Muhammad Saleh. Haya. Atajiwa atahitajwa ainuke ashindikize.
Sheikh Alamin,
Haya. Haya. Haya, ahsan.
Sultan Adam Kombo,
Haya, Adam Kombo, Adam Kombo 1000. Haya.
Ustadh
Haya.
Adam
Haya. Moya moya moya. Ahsant.
Kabla Sheikh mpia atoe mchango wake mzee.
Haya.
Adam atakuja kutoa mchango.
Haya. Naam.
Adam huyu Adam wetu Sheikh.
Haya, sawa.
Kisha ndio Sheikh Muhammad.
Haya.
na marafiki zangu.
Haya. Haya. Wacha nichiche madoido. Tupate senti za nyingine hii. Adam ndugu yetu Adam Kombo ametuletea 287,300. Nataka iwe round figure ifike 300,000. Kwa hivyo nyote mumshindikize mpaka ifike 300,000. Hapa hii hapa mpaka nataka ifike 300,000 hii. Bado 13,000 ifike 300,000. Haya, nataka watu 13 1,000 moja hapa ifike 300,000. Nataka watu 13 1,000 moja ifike 300,000.
Ndugu yetu Omar Liwali.
Haya.
Kamati ya
Adam ndio sawa. Haya, bado 10,000, bado 12 bado.
Omar Liwali 10,000 kupitia Paybill.
Haya. Bado hapa 12,000.
Mzee Adam kwa shilingi 10,000.
Ah, takbir. Bado 1,000. Alikuwa 12,000. Bado 1,000. Bado 1,000 hapa. Umshirikize Adam ukamilishe 300,000. Adam, ahsant. Ahsant mzee Adam, ahsant. Tayari 300,000 hizi.
Twende mbele.
Haya, twende mbele. Sheikh Adam, tumekuja kwako sasa. Bismillah.
500.
500. Haya, ndugu yetu Sheikh Adam ametuletea 500,000. 500,000 ni the highest kutoka tuanze hapa. Kwa hivyo nataka zifike 600. Allahu Akbar. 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 Ali Hassan anamsindikiza kwa 5,000 Sheikh Adam amshindikiza kwa 5,000. Takbir. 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 Haya, tuenda sasa kwa mgeni maalum Sheikh Muhammad Saleh. Naam, naam Hafidh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nakumbusha tu wakati wa harambee iliyokuwa Mombasa nilitoa mifuko 25 na haijatukuliwa na iko tayari, na desturi ya M-Pesa ikiwa overload wapungi kingine mpaka itokele.
Naam,
Basi hiyo tutaenda mwingine.
Sasa habibi.
Haya, makosa ni yenu. Simiti ziko hamu tu hapo, hamu kuzitukua 25. Lakini na mimi namuongeza 25 zote ziwe 50 zikitukuliwa kwa mara moja, ili tusiwe na kulipa M-Pesa. Ukitukua mara mbili kuna charges kwenye ile M-Pesa. Sasa tuepuke ile charge ya M-Pesa, atoe mifuko 50 basi wewe tushamaliza kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mama Timashedao amenitumania 7,000 kwenye M-Pesa, 5 anamtolea babake na 2 watoto wake anamsindikiza yeye. Alafu Fuadi Madi anatoa simiti 10 kumtolea babake almarhum Muhammad Bashiri, na Azizi Madi simiti 30, 15 za marhamu Muhammad Zee na 15 za babake.
Nenda pale kaziandike pledge pale. Pledge nenda kaziandike pale. Mwalimu nenda kaziandike pale hizo pledge. Kwa hisani yako nenda kaziandike. Na hizo za M-Pesa uzitume. Za M-Pesa zilikuwa kwenye simu yako uzitransfer. Haya Sheikh Mawzala. Haya baba. Maneno mawili tu.
Zaidi kwa kumsikiliza mgeni wetu wa heshima, shekhe letu Imamul Aimma katika nchi yetu ya Kenya, Sheikh Muhammad Saleh, falyatafadhal.
Tuweni makini, tuweni watulivu tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa hii kutuweka hapa pamoja kwa lengo moja la kujenga na kusimamisha msikiti huu, kama nilivyosema mbeleni katika harambee ya kwanza kwamba msikiti huu sisi ndio ilikuwa tukilala hapa ndani ya msikiti wakati tukisoma kwa Ustadhi Mwenye Ali rahimahullahu taala. Hatukulala majumbani kwetu, tukilala hapa msikitini, na alhamdulillah ukajengwa msikiti na leo wapanuliwa msikiti na kujengwa kwa hali ya kisasa ya msikiti huu. Na washukuru watu wetu wa Ndau. Basi mketi pole pole. Naam, nawashukuru sana sana watu wetu wa Ndau, wake kwa waume, kwa kushirikiana katika mambo ya khairati kama haya. Nina furaha kwa kusikia kwamba msikiti huu tunaojenga sasa, ushirikiano ulioko baina ya Hoda na Yini ni wa hali ya juu, kwa harambee tunazozifanya na kwa nguvu zinazotolewa. Ndugu zangu, tulisema na mjombangu Bakari Kombo katika harambee ya kwanza, tushikamaneni, tushikamaneni sisi watu wa Ndau, tuangaliwa kwa mato mangino, kwa mato makuru mno huko inde ya Ndau, ingawa isi hatufahamu tunavyoangaliwa. Leo tuna walimu kadha wa kadha wa kutoka hapa Ndau wako inde ya Ndau husomesha. Mimi nikiwa ni mmojawapo katika wanafunzi wa kwanza wa Mwenye Ali. Nimshukuru mwalimu wangu, Mungu amrehemu, mtanganye na wema na wazazi wake wote, kwa kutupa ilmu ambayo sisi tumesomesha hapa Ndau, pia mmesomesha, mimi nimesomesha Rasini na niko Nairobi tangu mwaka wa 68, 68. Kafungua madrasa yangu mwaka wa 68 March, madrasa ambayo imeendelea, imetoa watoto wako kila mahala, na kuwa ni imamu wa msikiti mkubwa katika Kenya hii tangu mwaka wa 95 na mpaka sasa. Ni fahari kwa Ndau wetu, ni fahari kwa watu wa Ndau kuwa Nairobi, misikiti mikubwa ya Nairobi imeshikwa na maimamu kutoka huu wa Ndau. Kwa hivyo ndugu zangu, lengo langu ni kwamba tushikamaneni watu wa Ndau, tusibaguane watu wa Ndau, tuweni kitu kimoja watu wa Ndau. Tutaweza kuwafanya mangi kama hana mangine walioko mbele yetu insha Allahu taala. Mimi sitaki kuzungumza mangi isipokuwa namshukuru ndugu yangu ambaye alisomeshwa na ndugu yenu Kali Swalihu Sheikh Adam, huyu hapa, mtu na heshima zake, ambaye alitolea katika harambee ya kwanza na amefunga safari kutoka Mombasa, amewacha mashughuli yake kuja hapa kwa ajili ya kuweka jina la mwalimu wake Kali Swalihu. Kwa hivyo ndugu zangu, tafadhalini, tafadhalini, tena tafadhalini, maombi yangu ni kwamba tushikamane, Tushikamane watu wa Ndau zaidi tulivyo hivi sasa na zaidi na zaidi. Huu msikiti hauhesabiki Mbahonde, huhesabika Mbandau. Na madrasa tulizonazo tusihesabu kwamba hii nda Honde, hii nda Bayani, hii nda kwapi. La, madrasa za Ndau wasomavo ni vana va Ndau, hakuna kutoka India kama ndio kusoma hapa, ni vana va Ndau. Matunda haya yakitoka kwenda kunufaisha Inde kwa walioko Inde, lakini shina hujaika ni kwetu Ndau. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Hivi sasa mimi nina darasa ya wanafunzi wangu wanasoma Nairobi, wa kila kabila, walioko Canada, Ujerumani, Uingereza, Amerika, huku wengine wako Saudi Arabia wafanya kazi, wengine wako Tanzania, wengine wako kila mahala katika dunia mzima. Nina darasa na wao kila Jumapili saa 2:30 usiku kwa mtandao. Alhamdulillah, wake kwa waume, na wauliza maswali kadha wa kadha. Hii ni fahari yetu sisi watu wa Ndau. Kwa hivyo naomba tusibaguane ndugu zangu, wala tusitukiane ndugu zangu, tuweni kitu kimoja. Tuambiwa na Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, yadullahi ma'al jamaa, nguvu za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na wengi. Kwa hivyo tukiwa wengi sisi kidogo tutakuwa ni kwa wale tuliambiwa na Allah, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Ni wangapi wachache wanawashinda wengi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na Mungu uko pamoja na wenye kusubiri. Sina mawaidha mimi ya kutoa isipokuwa natoa hizi naswaha kwa ndugu zetu, wake kwa waume, watoto kwa wakubwa. Tuweni kitu kimoja watu wa Ndau, ndipo tutakapokufaulu katika mambo yetu insha Allah taala. Kwa hivyo nafurahi ndugu yangu Ahmad Shemadi, Ahmad Shemadi walipokuwa Nairobi kwa siku moja na kurudi pamoja nao Mariabudi ndugu yangu, mwana wa mjombangu, mwana wa mama pili na Mariabudi, wote ndugu zangu. Alhamdulillah, tukakaa tukazungumza mikakati ya hili jambo, lakini nasikitika kitu kimoja, walipoondoka mimi nilikuwa ni mgonjwa na siyaswalisha mpaka sasa niko nyumbani, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Allah tuna marafiki kadha wa kadha. Kwa bahati kila rafiki ninayemwendea wamekwenda umra, wamesafiri, hawajarudi ila alana. Kaona mimi haiwezekani, takwenda mbio popote iwezekanavyo nipate ngawa cha kushika mkononi, nsende mikono mitupu. Na nilikuwa siki vizuri, wanangu baba usende tuote si twende, kama takwenda kafe Ndau nizikwe kwetu Ndau. Lakini alhamdulillah Mungu ameniwezesha, na wallahi thumma wallahi tangu nitoke Nairobi mpaka leo sijaumwa vile ninavyoumwa hata siku moja. Leo siku ya tatu sijaumwa hata kidogo. Mimi siko vizuri hivi ninawaambia, naombeni Mungu ndugu zangu, Mungu anipe afya njema insha Allah taala, na kile kichache nitakachokitoa Mungu akibariki na kadhalika. Tuko pamoja kwa jambo lolote kwa msikiti huu na mangineo na mangineo na mangineo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bali senti huyanipa lakini.
Sikupi sinti. Naam, ngoja basi nikwambie sinti zangu nilizonazo.
Nipa senti, maneno umeniambia mangi.
Takupa unani we?
Mimi nilikuwa sitaki uniambia maneno mangi.
Na sinti ni peke yake ni hivi hivi.
Nilikuwa nataka senti nyingi. Haya. Haya.
Atichanga.
Haya, ngoja. Ngoja.
Naam.
Tayeb. Haya. Hizi ambazo zimeletwa na Sheikh Saleh za nataka ni 281,150. Kwa hivyo ili zifike 300,000 bado 10,000. Ngoja tuzikamilishe hizi kwanza. Hapo bado 19,000. Tusipotezeni wakati, leteni 19,000 twende mbele kwa hisani zetu.
Nikimalizia,
19,000 Sheikh Adam ametoa 300,000.
Allahu akbar, barakallahu fik.
Haya twende. Leta zingine.
Nikimalizia Natoa na simiti mifuko 100 kwa upande wangu, namtolea mamangu na babangu kwa msikiti huu, na inshallah Ali wangu ataileta mpaka Mokowe insha Allah.
Insha Allah. Jazakallahu khair. Sasa 300,000 na simiti 100. Asante, jazakallahu khair. Hilo shaka shalipa zile zake. Haya, tayari shalipa, shakuwa 500,000 shaka. Shalipa, Adam amelipa, ameongeza.
Takbir! Takbir!
Sasa ni watu wote washindikize.
Wadau wachonge.
Aliwandawe misisindikizwe
Ha? Ha? Achondao
Haya.
Watu wote washindikize.
Haya, haya. Watu wandao nimeambiwa nije nifuate mtu mmoja mmoja, hebu.
chukua kapu kizunguke. Ustadh Madi zungusha kapu yuko.
Na
Shekhe yuaingia kiwanjani.
haya, weka.
Shekhe Abu Hamza yuaingia kiwanjani, asema sikai hapa, yeye mwenyewe mmoja baada ya mwingine. Ustadh Ahmad Ali mfuate, Ustadh Ahmad Ali mfuate, Ustadh Ahmad Ali mwandame.
Shangie sawa.
upande wa wanawake.
Upande wa mama huko ashindikizwe shekhe wetu Al-Imam Al-Sheikh Muhammad Saleh, ashindikizwe, ashindikizwe, ashindikizwe jamaa, shindikizwe jamaa, inuka, inuka, usingoje shekhe akufikie, mfuate pale shekhe alipo. Wasalla ala al-habibi Muhammad.
Mjukuu wangu ameshindikiza, mjukuu wangu ameshindikiza 5,000.
300,000.
Mjukuu wa Sheikh Muhammad Saleh amshindikiza babu yake kwa shilingi 5,000 na mke wake Sheikh Muhammad Saleh amshindikiza kwa shilingi 3,000 na Sheikh Saleh Bahasan Asharif amshindikiza kwa shilingi 500 na Ustadh Al-Amini amshindikiza Sheikh Muhammad Saleh kwa shilingi 500. Sheikh Abu Hamza huko kiwanjani kule jamanini.
Athman Shekue amenishindikiza kwa 5,000 zaja.
Athmani Shekue amemshindikiza shekhe kwa shilingi 5,000. Athmani Shekue kutoka Ulaya amemshindikiza kwa shilingi 5,000. Takbir!
Tunajiandaa kuingia katika barnamiji ya pili. Kwa hivyo mafundi wakiongozwa na mwanakandarasi Khalid wajitayarishe. Tunaingia katika maudhui muhimu ya pili ya hafla kama hili, kwa tungeomba mafundi waweze kujiandaa na mswala kama huu ambao ameubeba hapa, ili jiwe kama hili liweze kuwekwa hapo, libebwe mpaka katika hadhara ya shekhe wetu Muhammad Salihu na Shekhe Adam waweze kuliweka jiwe kama hili, na ratiba yake imeombwa waweze kushika pembe nne walimu wetu wa Qur'ani, walimu wetu wa Qur'ani ndani ya kisiwa, Maalim Bana ambayo itaongozwa na Ali Abud, Maalim Sheikh ambayo inaongozwa na imamu wetu hapo Said Sheikh Mashana Jembele huko, na mwalimu wetu wa Qur'ani almarhum Maalim Fadhil Buno ambaye mjana wake mjukuu wake Bakari Fadhili yuko hapa, Bakari Muhammad tumuomba afike mbele, na vile vile Maalim Shebwana ambao miongoni mwa vijukuu vyake Ustadh Ahmad Muhammad Lali yuko hapa. Hao ndio watashika pembe nne za mswala kama huu wa mzee wetu Adam, waweze kulileta hadhara ya Sheikh wetu Muhammad Saleh na Sheikh Adam.
Kuna matangazo kidogo. Halo.
Wajiandae.
Baba.
Mwenye kuandika aandike 5,000
Tuliwaita hao tuliwataja.
Ndo hapo mara moja
kutoka kwa Athmani Shekue kumshindikiza Adam Kombo, aandike deposit hizo.
Hao tuliwataja, hao tuliwataja. Ali Abud, Sheikh Mashana, Bakar Mamadi, Maalim Abu.
Familia Maalim Bana, Ustadh Ali Abudi anaitwa kuwakilisha kubeba
Sheikh Muhammad.
umwambia ndo tuende pahali mara moja sasa,
kishali.
Sheikh Muhammad tunatoka kule sasa.
mwambie na yeye na wewe hapa tuondoka na yeye.
Takbir eh? Takbir.
Wana
Sheikh. Takbir tuanze.
Andika.
Si ashakupatia Maalim? Maalim Bana, marhum Maalim Bana ambayo
Maalim, familia Maalim Bana, familia Maalim Sheikh, familia Maalim Fadhil Bana
takbir. Watoko kule waweze kuendelea. Sheikh wetu Adam, Sheikh wetu Adam, Sheikh wetu Adam ukifuatana na Sheikh Muhammad
wasonge mbele waweze kushika kishali kufikishwa hapa kwa takbira.
Wapi na yeye wapi jiwe?
kule kule. Toka Sheikh, nenda kule.
Wapi?
Sisi tunatangaza tu kule.
Wapi kule?
Hizo mic tunaomba zitangulie kule. Jiwe liko kule.